Ndugu wanahabari, ndugu wa Tanzania wenzangu mliopo hapa na umma wasikilizaji kupitia vyombo vya habari. Awali ya yote naomba kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia baraka zake na kutujalia uhai. Tupo hapa tunazungumza tukiwa sote salama siku ya leo ya kuhitimisha maombolezo ya hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Leo ni siku muhimu sana ya kuhitimisha kipindi cha maombolezo ya kitaifa ya toka tarehe 17 Machi 2021 hadi leo tarehe 7 Aprili, leo tarehe 7 no 6 ya kuhusu msiba wa aliyekuwa rais wa awamu ya tano ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli. Na kwa umuhimu wa pekee vile vile, hii ni siku rasmi ya kuhitimisha utolewaji wa salamu za pole kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na vile vile siku adhimu ya kumpongeza huyu Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Kwa kuwa litakalo Mola ndilo humfika binadamu, na kwa kuwa sote tumetoka kwa Mwenyezi Mungu na kwake tutarejea. Kwa hiyo sasa Watanzania tuendelee kumuomba Mwenyezi Mungu pepo ya ahera ili iwe daima naye hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Kwa uzito maalum wa utamaduni wa mila na jadi za utu na ubinadamu, Watanzania wa mapenzi mema tuendelee kuiombea familia ya mjane Mheshimiwa Mama Janet Joseph Magufuli. Mwenyezi Mungu adumishe subira katika kipindi chote cha mapitio ya huzuni kubwa walionayo hii familia ya hayati Dr. Joseph Pombe Magufuli. Mheshimiwa Mama Janet Joseph Magufuli, Watanzania wa mapenzi mema, sote tunakupenda sana na daima tutakuenzi kwa sala na dua. Pole sana kwa kuondokewa na rafiki ambaye alikuwa ni ndugu yako na mwenzako sana na alikuwa ni zawadi yako kutoka kwa Mwenyezi Mungu, naye ni hayati Dr. John Pombe Magufuli. Kwa niaba ya familia yangu na kwa niaba ya chama changu cha ADA TADEA na vivyo hivyo kwa niaba ya dhamana ya uongozi wangu wa kiti cha Baraza la Vyama vya Siasa Tanzania, kwa heshima na unyenyekevu mkubwa natoa pole kwa huzuni kubwa iliyopo kwa familia na kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan. Ndugu wanahabari, Mheshimiwa Rais wa awamu ya tano hayati Dr. John Joseph Magufuli, leo tunakamilisha maombolezo ya kifo chake kilichotokea tarehe 17 Machi. Miongoni mwa mambo makuu yatakayoliliwa na kukumbukwa ni haya yafuatayo. Hayati Dr. John Joseph Pombe Magufuli, kwanza naomba ikumbukwe kwamba huyu mheshimiwa alikuwa ni binadamu, na kwa kuwa sote sisi binadamu sio watu wakamilifu kwa kauli na matendo yetu, hayawezi kukosa kasoro za mapungufu ya kuwaruzana hapa duniani. Kwa hiyo sasa, kwa kuwa ni sababu kwa Mwenyezi Mungu kunena mema ya marehemu wote, na kwa hiyo sasa naomba kusema machache ya kumbukizi za wema wa utumishi wake wa kipindi cha kutumikia kiti cha urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Naomba itoshe niseme machache, nayo ni haya yafuatayo. Hayati Rais Dr. John Pombe Magufuli ametuachia umaana wa kufutwa dhana katili iliyokuwa inadhuru na kudhurumu umaana wa ndoto ya taifa letu, ndoto ya uhuru ni maendeleo kwa ustawi wa jamii, uchumi na taifa. Hayati Dr. John Joseph Pombe Magufuli kaondoka duniani akiwa amedhibiti dhana potofu na ovu ya kuwa sisi ni nchi ya taifa la kujengwa na wenye moyo na kuliwa na wenye meno, hususan wenye mirija ya unyonyaji wa mali na rasilimali za nchini kupitia watu potofu wa ndani ya nchi na watu wa nje ya nchi. Hayati Rais Dr. John Pombe Magufuli alijipambanua kuwa ni kiongozi wa vitendo dhahiri vya sifa ya kuitwa ni kiongozi wa vitendo vya ngaukinga dhidi ya vishawishi vya aina zote za utamu wa itifaki dhulumati. Itifaki dhulumati ni zile za mizimu ya kutengeneza giza la kuduaza na kudumaza na kupofusha misimamo sahihi ya uzalendo wa wajibu wa kutetea maslahi ya taifa kupitia kiti cha urais wa nchi ya Tanzania. Hayati Rais Dr. John Pombe Magufuli katuachia utumishi wa fikra zilizopigwa msasa na kaacha masomo ya maangalizo ya kuundwa na nasaha zisemazo: Tanzania hakuna mtu kutoka nje ya serikali ya umma wa Watanzania wa wazalendo na watiifu atakuja aseme ana imani za kutenda misaada ya kuwezesha kukombolewa taifa la Tanzania. Na kwa hiyo sasa Tanzania hakuna mtu kutoka nje ya serikali ya umma wa Tanzania anayeweza kusema kuwa ana upendo na kwamba ana huzuni za kujifikirisha, ajitume kwamba Ajitume kwamba katoka nje ya nchi kuja kuondoa madhira ya Tanzania, madhira ya maadui, umaskini, maradhi na ujinga kwa jamii na kwa taifa letu la Tanzania. Marehemu katuhusia sana tujigundue na tujifahamu, Tanzania itajengwa na Watanzania wenyewe. Na kwa hiyo sasa, Watanzania, wananchi wenzangu, tujifahamu kwamba Tanzania ukombozi wake hautowajibikiwa kifikra na hautowajibikiwa kwa vitendo au kimtazamo wokovu na taasisi za nje ya nchi. Aidha hatutosomeshwa na aidha katusomesha ya kwamba na katuacha na maono ya hekima ya kuongoza busara zetu zitambue kwamba mtegemea cha ndugu hufa maskini. Na kwa hiyo sasa misaada kutoka nje ya nchi yetu ni mfano wa vikolezo kama hamira ya unga wa maandazi. Kwa hiyo sasa hii misaada tuipokee kwa dhana ya kuwa kwamba ni vichocheo vya kurutubisha malipo na maumivu yetu ya leo ambayo ni maumivu mema. Maumivu ya leo ni kwa faida ya kuwa na maisha ya furaha na ya riziki ya kutosha kwa kesho yetu na ya vizazi vya kesho. Hayati Rais Dr. John Pombe Magufuli amemaliza wajibu wake hapa duniani. Taifa kaliacha na serikali, na sisi wananchi katuacha tumekanyika. Tuwe na misimamo thabiti ya kukataa vishawishi vya itifaki za chui waliovaa ngozi za kondoo. Kumbe hawa chui wana nia ovu na nia katili ya kudhuru na kudhulumu maisha ya furaha na ya heshima za utu na uhai wa binadamu wa Tanzania. Alizungumza sana kuhusu tatizo la corona. Kwa hiyo sasa, hayati Dr. John Joseph Magufuli kifikra na kivitendo tumuenzi na awe hai, tuendeleze imani ya uhuru ni kazi. Ikumbuke kwamba gharama ya kuwa nchi huru ni kufanya kazi kwa imani ya kusadiki kwamba maumivu ya leo ni kwa furaha ya kesho. Na kwa hiyo sasa tunuku zake tuzizawadie kwa kukubali rais wa sita wa Tanzania Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan, inapopasa kuwa kwamba atunyweshe dawa chungu, tuwe tayari kuinywa na tupongeza na tupatie tiba salama kwa maendeleo ya nchi yetu. Watanzania wa mapenzi mema wote, naomba tumuunge mkono huyu mama mwendelezaji wa mapambano ya uhuru ni kujitegemea. Hivyo tuwe macho dhidi ya mifumo ya tabia ya michwa ambao hupukutisha nguzo kuu kimya kimya. Watanzania, na kwa hiyo sasa tuimarishe umoja na mshikamano wa kushinda utapeli wa upanya watu wa kuuma na kupulizia. Watanzania, tukatae utapeli wa watu wa kugushi usamalia wa wema bandia. Tuzibe mifereji ya kutoroshea maslahi ya jamii na taifa. Wote tuwe bega kwa bega na Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan apewe hongera sana kwa kuwa muumini wa safari ya nyayo za waasisi wa taifa hili. Mungu mwingi wa rehema ampe kinga ya malaika wake. Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan, ikubarike ujio wake, ni ari mpya na ni chachu ya kuzimua kukomboana kifikra sisi kwa sisi, na rais ndio darubini ya kuchanganua na kupambanua tulikotoka, tulipo na tuendako. Ndugu wanahabari, kwa kuwa taifa letu lipo katika mazingira mapya ya uongozi wa serikali ambao sasa ni awamu ya sita ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo basi, nami sambamba na kutoa pole kwa ajili ya hili hitimisho la maombolezo, nachukua fursa hii nami niseme machache ya pongezi maalum kwa hatua mtambuka zilizotekelezwa na hii serikali ya awamu ya sita Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan. Maelezo ya mchango wa maono yangu kwa serikali ya awamu ya sita yatahusu wito maalum kwa watumishi wa serikali hii. Natoa wito maalum kwa kuhimiza viongozi na watumishi wa serikali hii waunge mkono kwa vitendo utashi wa nia ya ujumbe wa hotuba ya kwanza Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan siku baada ya kuapa kuwa rais wa sita wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na kwa hiyo sasa viongozi na watumishi wa serikali ya awamu ya sita wa dhamana mtambuka na waasa kwamba ungeni mkono kwa kauli na matendo dira ya taifa ya kuhusu nia ya utawala bora iliyotambulishwa na ujumbe rasmi wa hotuba ya baada ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kuapa kuwa rais wa sita wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tarehe 19 Machi. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan, kwa kuwa kupitia hotuba yake kwa jamii na taifa ametangaza makusudio yake ya kuwa kwamba na kuu, huu ni wakati wa kuzika tofauti zetu na kuwa wamoja kama taifa, kufarijiana, kuonyesha upendo, undugu wetu, Kudumisha amani yetu, kuenzi utu wetu, uzalendo wetu na utanzania wetu, alinena tarehe 19 Machi 2021. Kwa hiyo sasa nawasihi na washauri wote wa dhamana za utumishi wa kusimamia mahusiano kati ya wadau wa vyama vya siasa na mamlaka mtambuka ya dhamana za serikali. Sasa tengenezeni mfumo rafiki wa kuunda mawasiliano ya kuondoa changamoto za kugonganisha nia njema ambayo ni wito wa utashi wa kutekelezwa dhima ya matakwa ya kuwa kwamba tuzike hasama za kati ya tasnia ya siasa na mamlaka ya serikali. Na kwa kuwa siasa ni matope na mtu akicheza na tope anachafuka, kwa hiyo sasa serikali ioteshe mizizi inayozaa haki na usawa, mzizi wa amani, upendo na mshikamano. Kwa hiyo sasa mshikamano uwe kati ya tasnia ya siasa na mfumo mtambuko wa dhana ya kuitwa ni mzizi uitao haki na usawa. Tunahitaji mzizi wa haki na usawa ndio utakaootesha amani, upendo na mshikamano. Viongozi wa serikali na wasimamizi wa haki za demokrasia ya vyama vingi, mfumo ambao chimbuko lake kitaifa ni wito wa hayati Baba wa Taifa. Na kwa kuwa uongozi mkuu wa serikali ya awamu ya sita una utashi wa nia ya dhamira njema ya usawa na hayati Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ya kuhusu kudumisha amani na utulivu wa kitaifa, na kwa kuwa hii ndio dira ya kauli ya Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo sasa, watumishi wa serikali, epukeni vitendo hasi vya kutenda kinyume na dira hii yenye kufanikisha kwa umaana wa hotuba ya agizo la tarehe 19. Kwa mtazamo wangu, nadiriki kusema kwamba tasnia ya siasa na wadau wake tupo tayari kushirikiana na serikali katika kudumisha amani, upendo na mshikamano wa kushauriana na kukosoana sisi kwa sisi wa Tanzania. Hii iwe ni badala ya baadhi ya wadau wa siasa kutumia marafiki wa Tanzania wa nchi za nje wawe ndio sikio sikivu kwa maumivu ya wavaa viatu vya siasa ya Tanzania. Kwa umuhimu wa pekee, kipaumbele cha kwanza cha kuotesha fumbuzi za kuondoa kusigana kwa kati ya wadau wa vyama vya siasa na mamlaka ya dola, sasa pawepo vikao vya baraza la vyama vya siasa. Hivi vitendeke kwa mujibu wa sheria na kanuni za vyama vya siasa. Vikao hivi hivi sasa havitendeki. Ipambanulike kwamba rekebisho kwa kasoro za kukosekana vikao vya baraza, hii ni fursa ya kuotesha ishara njema ya kipandio cha kujenga kuundika hali na sababu za kusadikika vema nia njema ya serikali ya awamu ya sita katika ufufuaji uhai wa demokrasia ya vyama vingi hapa Tanzania. Kwa hiyo sasa, watumishi wa serikali na viongozi wa serikali, sasa pandisheni viwango vya sifa ya kukweza umano wa Tanzania ina mfumo wa vyama vingi na ni vinavyopatiwa haki zote za katiba ya nchi ya Tanzania. Ndugu wanahabari, kwa kuwa kuvunjika jembe sio mwisho wa hunzi na kipimo cha jembe jipya ni shambani, nami napenda nisiwe mchoyo wa fadhila za kupongeza utumishi wa serikali hii yenye utashi wa nia ya kuondoa kero katili zilizodhuru na kudhulumu haki za mali asili za mapato ya wafanyabiashara. Napenda kuunga mkono wito wa Waziri wa Fedha Mheshimiwa Dr. Mwigulu Nchemba wa mbiu ya wito rudisheni pesa benki. Nachukua fursa hii kuchangia ushauri ufuatao kwa Mheshimiwa Waziri wa Mipango na Fedha na kwa Mwanasheria Mkuu wa Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na washauri hawa viongozi waibue uvumbuzi wa kisheria wa kusadikisha dhamira njema za serikali kulinda maslahi ya kati ya benki na mteja anayeweka pesa zake benki. Maneno matupu hayavunji mfupa, na aliyeumwa na nyoka kila mtikisiko wa jani huitisha hofu na hauishi hofu. Kwa humu wa pekee ni vyema serikali ikatoka hadharani pamoja na tume ya maadili. Hapo watangaze mjengeko wa utaratibu wa mfumo wa tume. Paundwe tume. Tume hii hakiki visingizio vya kuhusu madhira yote yaliyotendeka ya kudhulumika wafanyabiashara walioweka hela pesa zao katika benki. Taifa linahitaji osho la kuondoa uchafu wote wa kanuni potofu na ovu zilizo hasi kwa haki za Watanzania kumiliki mapato halali ya kuitwa ni pesa za wafanyabiashara. Ikumbuke kwamba wafanyabiashara ndio simaku ya kuvutia wawekezaji wa kutoka nje ya nchi ya Tanzania. Kwa hiyo wawekezaji wa ndani ya nchi wakiwa hawana furaha, ni vigumu kuwa chambo cha kuvulia wawekezaji kutoka nje ya nchi. Wizara ya Mipango na Fedha na Wanasheria Mkuu wa Serikali, Vumbueni mfumo wa sheria ya kukuza msisitizo wa imani na staa kwa haki za pesa za wafanyabiashara zinapokuwa benki. Tanzania kuwepo kwa hali ya sababu inayodhoofisha kukua kwa kampuni za wananchi ambao ni wawekezaji ni maneno ya kudhurumika wafanyabiashara wazalendo na kukosekana kwa mfumo wa uwekezaji wa kulipwa madeni ya mitambo ya kutoka nchi za nje. Wafanyabiashara wazalendo wanakwama kulipa madeni yao. Kodi ya VAT inadhoofisha sana uchangamfu wa biashara nyingi. Hivyo Wizara ya Kilimo, Wizara ya Uwekezaji, Wizara ya Fedha, hawa kundi viongozi bila kuwa na makutano ya fikra ya kuunda umoja wa sheria rafiki ya kukuza wafanyabiashara, yaani sisi nchi yetu itakuwa na hali ya mdororo kwa kukua kwa biashara za kuongeza kipato za kutokana na wazalendo wa nchini. Hali iliyopo hivi sasa ni uwepo wa mfumo uliodumaa bila utanuzi wa wigo wa kuongezeka viwanda. Hali hii inasitisha kuongezeka kwa ajira za kuzaliwa na viwanda mama vilivyopo vya wengi wa wazalendo. Tanzania imekuwa na wazalendo wengi wana viwanda, lakini vinaendelea kuwa chakavu, havizai viwanda vingine kwa sababu ya mifumo ya kutozwa kodi. Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan, na kupongeza kwa kuwa ngao kinga dhidi ya umma kukataa tamaa na dhidi ya umma kupoteza matumaini kwa uendelevu wa kupatikana matokeo chanya kwa ustawi na maendeleo ya jamii, uchumi na taifa yaliyoanzishwa na hayati Dr. John Pombe Magufuli. Napongeza matendo ya serikali ya chini ya usimamizi wa Rais wa awamu ya sita. Matendo haya ni uamsho mpya unaokweza morali na kukuza ari mpya ya umma kuwa ni rafiki na serikali hii ya Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, nakupa hongera sana kwa hatua zako zote zilizotekeleza na zilizotimizwa na utumishi wa awamu ya serikali yako. Wahenga husema bila kufungua gamba la kitabu huwezi kujua kilichomo ndani ya maandishi ya kitabu. Ni kweli ujio wako ni zinduko la mbinu mpya kwa kuundika maisha ya furaha kwa Watanzania wote. Nampa hongera sana kwa uongozi wake wa mfumo wa osho la kung'arisha uwajibikaji wa serikali kupitia matumizi bora ya mamlaka ya kiti chake cha sifa zake za utawala bora. Tahadhari ya kuzuia mazalio ya hoja za kisiasa dhidi ya serikali ya awamu ya tano ni tahadhari zifuatazo. Watumishi wa umma, ongezeni viwango bora vya kutoa huduma kwa haraka na huduma zikidhi matarajio ya umma uliozoea kupokea huduma zenye vitendo adilifu. Umma una mwitikio mwema na ni mwitikio rafiki kwenye matarajio ya kuendelea kupokea huduma bila tozo za rushwa. Kwa hiyo Watanzania walizoea katika msimu wa Rais Magufuli kudhibitika vitendo vya rushwa hospitali na maeneo mbalimbali. Kwa hiyo sasa, watoa huduma kwa jamii, kuweni na kauli adilifu ziwe za kukweza mshikamano wa umma na dhamira njema za Rais wa sita Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan, hongera sana kwa kusindikiza maombelezo ya huu msiba mkubwa kwa kuwa na uongozi wa kauli na matendo, ukombozi kwa uokovu kwa maslahi ya kujengeka ustawi ya maendeleo ya jamii, uchumi na taifa. Hongera sana kwa utendaji thabiti wenye misimamo madhubuti yenye kukweza miiko ya dira ya safari ya mabadiliko yaliyoletwa na mageuzi ya toka 2015. Haya mageuzi yaliyoundwa na uwajibikaji pacha wa awamu ya tano nayo ni ya kuongozwa na hayati Dr. John Joseph Pombe Magufuli akiwa na changio la baraka zako Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan, huyu ni kiongozi mbora na mbobezi kwa ujenzi wa fumbuzi za kuunda makutano ya kati ya fikra za wadau wa vyama vingi na umaana wa hekima ya ujumbe wa hotuba yake aliyotoa tarehe 19. Kwa hiyo sasa natumia fursa hii kuomba, ikikupendeza Mheshimiwa Rais, nazungumza kupitia vyombo vya habari, utuite viongozi wa Baraza la Vyama vya Siasa Tanzania tuje kupokea nasaha zako. Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan, hotuba yako ya kwanza tayari imeandikisha maono sahihi katika fikra za wadau wa tasnia ya siasa na imedhibiti mitazamo ya kuhasimiana kati ya serikali na wadau wa vyama vya siasa. Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema akujalie afya njema Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan. Watanzania tuendelee kumuomba Mwenyezi Mungu ampe pepo ya ahera hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Mwanga wa milele umwangazie na apumzike kwa amani ahera marehemu Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Asanteni kwa kunisikiliza.